Naibu Rais Rigathi Gachagua amezindua chama kipya cha kisiasa kwa jina Democracy for the Citizens Party DCP katika hafla iliyofanyika Lavington, Nairobi. Hata hivyo, uzinduzi huo ulivurugika baada ya vurugu kuzuka kati ya vijana waliokuwa wakijaribu kuingia kwa nguvu kwenye makao makuu ya chama hicho na walinzi wa Gachagua. Katika tukio hilo lililoshuhudiwa leo alasiri katika barabara ya Musa Gitau jijini Nairobi, vurugu ziliripotiwa mara tu baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kumaliza hotuba yake ya kuzindua chama kipya cha Democracy for the Citizens Party almaarufu DCP. Gachagua alimkaribisha Cleophas Malala kama naibu wake katika uongozi wa chama hicho, akisisitiza dhamira ya chama hicho ni kuleta mageuzi ya kweli ya siasa nchini.
We have now unveiled our party today here in Nairobi. I want to announce that on the 4th of June 2025, we shall officially launch the Democracy for the People's Party in a venue to be announced where thousands of party members and supporters will be in attendance, and I hope to see you then.
Democracy for the Citizens Party, DCP. Skiza Wakenya.
Long live DCP. Long live Kenya.
Hata hivyo, hali ilibadilika ghafla baada ya kundi la vijana waliokuwa nje ya jengo hilo kujaribu kuingia kwa nguvu, hali iliyowalazimu walinzi wa Gachagua kuchukua hatua kali za kuzuia usumbufu huo. Walifyatua risasi hewani kuwatawanya vijana hao, huku wakiripotia kuwavamia na kuwajeruhi baadhi ya wanahabari waliokuwa wakiripoti tukio hilo. Mashuhuda wanasema kuwa vijana hao walijaa katika lango kuu la jengo hilo na kukatiza mpango wa Gachagua kuondoka, hali iliyomlazimu kusalia ndani ya jengo kwa muda mrefu kwa ajili ya usalama wake. Taarifa zaidi kuhusiana na hali ya usalama na hatua zitakazochukuliwa na maafisa wa polisi bado zinachunguzwa. Tutakujuza mara tu tutakapopokea habari hizi. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.